Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu wenye mapenzi mema na Watanzania, bila kujali kabila, dini, itikadi, na mwisho waandishi wetu wa habari. Nafikiri sasa hivi unakaribia kuwa mchana. Mwenyekiti wa bodi, ninaishiwa maneno kwa sababu kubwa mbili. Moja, namna Mungu anavyofanya kazi, na pili, upendo wa ndugu zetu walioungana nasi katika taasisi ya Jakaya kuwagusa watoto wasiowafahamu bila kutegemea msaada wala mrejesho kutoka kwao. Taasisi hii imefanya kazi kubwa sana, na kama alivyosema Profesa Janabi, mwaka 2015 nilikuja ofisini kwake nikamuona yeye na Dr. Kisenge nikimuelezea umuhimu wa kuhabarisha umma wa Wanakinondoni, wakati huo nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, umuhimu wa kupima afya, nikifahamu ya kwamba wengi huwa tunakuja kugundua dakika za mwisho, aidha tunapoteza maisha ama tunatumia gharama kubwa kujitibu kwa jambo ambalo tungeweza kulimaliza na kujikinga pia na madhara hayo makubwa. Nilipata ushirikiano mkubwa sana. Nafikiri kwa lugha nyepesi ni kwamba nikahisi na mimi ni mwanafamilia wa taasisi hii ya moyo, na kazi tuliyoifanya watu hawakuamini. Na kama unavyofahamu Prof, mwenyekiti wetu wa bodi, ni kwamba unapoanzisha jambo jipya watu wengi huwa wanakuwa wa kwanza kushangaa, wengine wakicheka, wengine wakisema tusubiri tuone mwisho wake, na wengi wakaenda mbali zaidi, labda anajipanga kutafuta ubunge wa Kinondoni. Na mwitikio ulivyokuwa mkubwa zaidi, na kwa kweli mpaka tulielemewa, sababu nilikuja kuomba taasisi ya hapa na nikatumia nafasi yangu kama mkuu wa wilaya kuwataka Mwananyamala Hospital kuwa timu. Ilifanyika kazi kubwa sana, na kwa kweli tulimaliza, sio kwa sababu watu waliisha, ni kwa sababu tulizidiwa. Na baada ya pale wagonjwa waliendelea kuja hapa Jakaya kuendelea kupata huduma, na zile huduma, mwenyekiti, unafahamu, zilikuwa bure, na penyewe niliomba wadau, wengine wakajitolea ambulance, wengine wakajitolea maji, wengine wakajitolea mpaka mahema, kwa sababu mimi sina hela kwenye ofisi yangu. Manake ni wale nao wafahamu wanakuwa sehemu ya mafanikio ya utumishi wangu katika nafasi niliyokuwa nayo. Mpaka 12,000 walikuwa wanahudumiwa. Sasa pale tulipanua huduma, hatukwenda kwenye moyo tu kama alivyosema Profesa Janabi. Manake walienda kwenye kansa, tulienda kwenye magonjwa mengine, kifua na kila aina ya ugonjwa, na elimu ikaendelea, na Mungu alivyokuwa mwema tukapata na wadau wengine wa macho. Kwa taarifa tu Prof, tumeshafanya operation ya watoto na watu wazima ya macho zaidi ya 3,000. Na penyewe wadau walipatikana, na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa maisha yao, na wengine walipata miwani. Sasa rafiki yangu mmoja ambaye ni balozi wa China aliyemaliza muda wake, siku wakati anaondoka kwenda nchini kwao, nikaamua kumpitisha pale Mnazi Mmoja. Alivyokuta umati wa watu pale, akauliza unafanya nini hiki? Nikamwambia bwana, mimi ndio kazi yangu hii. Kila mwaka lazima, kama ni matambiko na mimi ndio matambiko yangu. Kila mwaka lazima mtoto wa mtu maskini mnyonge asiyekuwa na uwezo ahudumiwe kwenye afya yake. Sasa unapata wapi hela za kufanya hivi? Na najua kwenye bajeti hakuna. Nikaambia wadau wa Tanzania wenye mioyo mizuri, wenye mapenzi mema kushirikiana na mimi, ikiwemo na hospitali Za serikali na hospitali binafsi. Na bajeti yake inakuwa kubwa sana. Ukiuliza kina Profesa Kisenge hapa atakwambia huwezi kuiconduct hiyo shughuli kama hauna kuanzia milioni 400 mpaka 500. Nakumbuka balozi yule akasema, mimi si rafiki yako na mimi si sehemu ya wadau ndio. Basi balozi, hata kama naondoka, tutakuletea madaktari na tutaleta wataalamu wa vifaa ambapo watakuja kukagua vifaa vya hospitali zako zote za mkoa, kuona vifaa vilivyo na changamoto kama tuna uwezo wa kuvilipia na vile ambavyo vitahitajika kama tuna uwezo wa kudonate. Lakini nitakuletea pia madaktari ufanye zoezi kama hili unalofanya. Kwa mapenzi ya Mungu, nakumbuka hatukumaliza zaidi ya miezi 6 nikapata taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya kwamba wamepokea barua kutoka taifa la China likini taarifu ya kwamba wanaleta madaktari na watakuja na meli. Na wote mnakumbuka ndio ile meli iliyokuja na ikatibu Watanzania walio wengi, na madaktari wale walipita kwenye hospitali zetu zote kuangalia vifaa vilivyokuwa vimeharibika na vikarekebishwa, na watu wengi walifanyiwa operation. Na ukiingia mle kama wanavyofanya ndugu zangu katika taasisi yetu ya Jakaya, walikuwa wanapewa nguo, wanalazwa, na ile meli ilikuwa na vitanda zaidi ya 400. Na ndugu zetu wa China wana masaa ya kupumzika mengi. Yule mkuu wa kikosi aliyekuja nikamwambia, bana, muda wa kupumzika haupo, mimi kuna wagonjwa wametoka Mwanza, wametoka Songea, wametoka Mtwara kule. Ukilala mchana baada ya kula ukalala wakati huko watu wanalia, utakuwa hujanitendea haki. Basi kwa kubaliana tukapunguza muda wa mapumziko, na walifanya kazi kubwa, zaidi ya Watanzania 9,000 walipata huduma bure. Kwa jambo hili kwangu limekuwa ni sehemu ya sadaka na kumbukumbu ya utumishi. Na huwezi kusema wewe ni msaidizi wa rais ukabaki kusubiri bajeti tu ya serikali. Ndugu zangu, fahamu cheo ni dhamana na umepewa kwa sababu ya watu. Leo nisingekuwa mkuu wa mkoa, nisingealikwa kuwa mgeni rasmi katika function ya MC. Wananiita nikafanye nini? Nimealikwa kwa sababu ni kiongozi wa serikali. Nafasi hiyo ndio hiyo hiyo inaweza kukupa nafasi ukagonga hodi sehemu ambako mtu wa kawaida hawezi kwenda. Lakini swali linabaki moyoni mwako na kwa kiapo chako, unaitumiaje hiyo nafasi kwa manufaa ya wananchi wengine? Sasa mimi utajiri wangu ni wananchi ninaowaongoza, uwezo wangu ni wananchi ninaowaongoza, lakini mwisho furaha yangu ni mafanikio ya wananchi ninaowaongoza. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naungana na wewe, naungana na Profesa Janabi, naungana na Watanzania wote wakiongozwa na kina Koka ya kwamba tunalo jukumu la kufanya hasa kwa ndugu zetu tunaoishi nao walio na changamoto. Na imekuwa siku zote nasema fanyika kuwa baraka kwa mtu mmoja. Inawezekana ukawa huna uwezo wa kuchangia mtu akafanyiwa operation, lakini una uwezo wa kumfanya mtu mmoja akavaa kwa nguo ulizoziweka ndani na uzitumie. Inawezekana ukawa huna uwezo wa kumlipia mtoto shule, lakini una uwezo wa kumpa mtu kiatu. Kwa hiyo ni vyema nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania wote, utu una thamani kubwa sana. Nafanya wema bila kutegemea kulipwa chochote kile. Na sisi Wakristo na madhehebu mengine hata Waislamu wanaamini ya kwamba unapomsaidia muhitaji umeweka na kumkopesha Mungu aliyekuumba. Iko siku atakulipa. Mfano mmoja mzuri tunasemaga, angalieni msiba wa Mzee Mengi. Walemavu wale walivyojitokeza kwa wingi wanamlilia Mungu. Na ukiangalia, nafikiri katika watu matajiri waliokufa na kuzikwa kwa heshima, yule mzee ni mmoja wapo, kwa sababu utajiri wake ulienda kwa watu wenye uhitaji. Sasa sio lazima tufike kwenye level ya kwake, lakini tunaweza kufika kwenye level zetu hizi ndogo ndogo kwa nafasi ambazo Mungu ametujalia, na hakika tutakuwa tumefanya jambo jema sana. Ndugu zangu mnaonisaidia, mmeona na mimi nilitaka muone. Sasa nakumbuka hata Mama Koka amenitafuta kuja ofisini kuleta ule mchango. Mimi nikasema hapana, twende naye akaone anaowasaidia. Dadoka hakuwemo hata kwenye hesabu kwa sababu siku ile hakuwepo. Yeye nikampigia simu nikamwambia, na wewe unalipia watoto watatu.
Nilimpangia tu, hata hakuwa na nafasi ya kujieleza. Sasa mimi kuna deni kila mwisho wa mwezi lazima nipate watoto 10 wanaopata huduma ya upasuaji wa moyo. Naitoa wapi pesa? Ni nyinyi ambao mmenizunguka. Na ndio urafiki. Urafiki ni kumsaidia mwenzako atimize majukumu yake katika nafasi aliyokuwa nayo. Kwa naomba kuchukua nafasi hii nyinyi kuwashukuru sana na kuwashukuru pia ndugu zangu washereheshaji wote tuliohusika nao siku ile pale. Wako waliotoa shilingi 10,000, waliotoa shilingi 50,000, na nilikuwa sijazigusa hizo fedha, nilikuja nazo kwenye hiyo bahasha. Nikasema na zenyewe nitakuja kuzikabidhi kwa sababu siku ile kwa kweli mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi wetu Profesa Janabi nilikuwa nimealikwa, lakini nilikuwa natakiwa nichangie na mimi. Waliniita pale washereheshaji wakaniambia, na wewe mzee changie hapa. Nikamwambia nichangie nini? Asema chama chetu hiki na nini umetoa kwa watu wa Yanga kule, tumesikia na TFF, sasa tunahitaji kiwanja. Alafu pia tunahitaji hela kama milioni 30. Nikawaangalia. Kasema ni mimi nije niwape hela nyinyi. Nakumbuka niliuliza swali moja. Koka ukuwepo pale. Nikamwambia hivi, yaani hiyo hela kati ya kuwapeni nyinyi watu wazima mnaoamka asubuhi mnaenda kufanya kazi na watoto wangu walioko Muhimbili ambao mwingine hata birthday, yani hata mwezi unaofuata anaweza asiuone kwa kukosa milioni 2 ya kufanyia operation. Ni wapi nipeleke hiyo hela? Kwanza niitafute, yani niende nikatafute kwa watu, naombeni mnipe hela. Ya nini niliahidi? Kati ya kupeleka Muhimbili na kuwaletea nyinyi, wapi nipeleke? Na ndio maana kaka yangu akawa wa kwanza kusimama akasema hapana, naomba tupeleke Muhimbili tukaokoe maisha ya watoto. Kwa kweli kwa neno la faraja sana kwangu. Na wengine nikwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, walikuwa wamepewa zawadi kama washindi na fedha walikuwa wamepewa wengine, wakazichukua zile fedha zao zote za zawadi, walipata shilingi 50,000, 100,000, wakazileta. Ndio hizo hapo nimekuja nazo kama sehemu ya kukabidhi mchango, kwa maana ya wao kuwa sehemu ya kazi kubwa ambayo mnaifanya ndugu zetu wana Muhimbili. Nisiwachoshe, lakini niombe tu tena. Nimesikia mama mmoja pale ameniambia yeye mume wake amemkimbia na mtoto wake ana tatizo kubwa la moyo na huwa anabadilika mpaka anakuwa wa blue. Na nikabeba kale katoto nikaanza kuona hata rangi inavyobadilika na hana pesa. Nimeona ndani kule kuna watoto wamekuja, baba zao na mama zao waishatangulia mbele ya haki, na wametoka kwenye mikoa mingi tu ya nchi yetu ya Tanzania. Nimeona kuna mwingine mzee ametoka Simiyu, anasema na miaka 3 nahangaika, hata nauli ya kunitoa hapa kunirudisha kwangu sina. Na mnafahamu ya kwamba mtu akiuguliwa hata uwezo wa kufanya
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.